Mheshimiwa Rais katika ile 1.3 trillion ya kwake aliyotafuta mwenyewe ameongeza bilioni 5.5 katika mradi huu wa TASAF ili uweze kuendelea kusaidia maisha ya Watanzania. Kwa kuna bilioni 5.5, lakini toto ambayo value ya mradi huu ni trilioni 2.2. Tunachotaka kuona kwamba kwenye kaya hizi kuna vijana, kuna wazee, kuna akina mama, kuna walemavu, kwamba na wao waweze kuwa kwenye vikundi vya uzalishaji mali ambavyo vinapata mikopo hii ya halmashauri ya 442, kwa maana wale akina mama wapate 4% ile, vijana wapate 4% na walemavu ambao wanatokana na kaya maskini nao waweze kupata fedha hizi ili kuweza kuwakwamua zaidi, kwamba huku wanapokea ruzuku ya TASAF, lakini wakati huo huo pia wanakuwa wanapata shughuli nyingine ya kuongeza kipato ili tuweze kuwakwamua na umaskini. Lakini kwa waratibu wetu wa TASAF vile vile ni wao kuhakikisha sasa wanawatembelea hawa walengwa mara kwa mara kwa kushirikiana na idara zingine za serikali, kwa maana ya kilimo, kwa kushirikiana na idara ya mifugo, kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii, ili tuweze kuwapa ujuzi na utaalamu hawa wanaotokana na kaya hizi wa kufuga vizuri, wakulima kisasa, wa kuweza kuwa na vikundi bora na kadhalika, ili tufanye kazi kwa pamoja vizuri kuweza kuwakwamua kwenye umaskini.
Tunamshukuru sana mama ambaye ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwamba katika utekelezaji wa programu hii lengo kubwa ni kuwatoa walengwa katika hali ya umaskini uliokithiri ili wawe na hali bora. Lakini tumejionea kupitia ziara hii kwenye maeneo ya Rukwa pamoja na Songwe, walengwa wetu wengi wameshabadili maisha yao, kwa sababu walipoandikishwa katika programu hii ya TASAF walikuwa na maisha ambayo wengi wao walikuwa hawawezi kupata hata milo mitatu, lakini pia maisha yao yalikuwa duni, na hata pia watoto wanaotoka kwenye kaya maskini walikuwa hawafiki kwenye huduma kama afya pamoja na elimu. Lakini kwa sasa tumeona mabadiliko ni makubwa, walengwa wengi wameboresha hali zao, walengwa wengi pia wameanza kujiunga katika vikundi vya watu 15 ambavyo wameanza kufanya shughuli za kukuza uchumi wa kaya.